Kauli yao ya pili, annahu saha hadha alqawl, ya kuwa hakika bila shaka imesihi kauli hii ambayo tuliyoisema sisi dhahiri, an jamaati min as-sahaba, kutoka kwa masahaba wengi wamesema hivi. Minhum, miongoni mwa ambao waliosema hivyo ni Ibn Mas'ud, yani Abdullah ibn Mas'ud, sahaba mkubwa sana, wa Abu Talha, na Abu Talha sahaba mkubwa sana huyu, wa Hudhaifa, na Hudhaifa sahaba mkubwa sana huyu, wa Abu Darda, na Abu Darda dhahiri, wa Ibn Umar, na mwana wa Umar, yani Abdullah ibn Umar, chuoni mkubwa sana, wa Abu Huraira, na Abu Huraira bingwa wa hadithi. Kauli hii walioitoa hao wote na wengineo wamesema ni hivyo hivyo, maadamu ni sunna, ni saumu ya sunna, inajuzu. Dhahiri, eh? Anasema namba moja, undhur Musannaf Ibn Abi Shaiba, kitabu hicho juzuu ya pili ukurasa 289 mpaka 291. Angalia kitabu hicho utakuta habari hizi zimo. Wa Musannaf Abdul Razzaq, na Musannaf Abdul Razzaq. Maana ukitaka kuyajua mambo lazima uwe na vitabu. Alilmu la yurathu min al-a'mami, ilmu hairithiwi kutoka kwa kina ami. Ami yako alikuwa ni mwanachuoni na wewe uwe mwanachuoni. Wala yura fil manami, wala ilmu mtu haoti katika njozi. Mtu unaota umepiga kilemba, wewe ni shekhe mkubwa, asubuhi shekhe, haiwezekani. Walakin yuhsal bitikrari wa fi darsi fi llaili wan nahari, lazima watu wasome, na huwezi kusoma kuwa na ila lazima uwe na vitabu. Kitabu ndiyo jembe, ndiyo nyenzo yako, hauna utakuwa na babaisha babaisha tu. Ni lazima utafute vitabu, na vitabu vinataka hela. Na kitabu kimoja Al-Majmu' Al-Fiqhiyya kina juzuu 45. Wanaita kuwa ni fiqhu al-Kuwaitiyya. Hicho kitabu kinauzwa milioni 1, kina juzuu 45. Ndio utakuta habari zote ziko humo. Sasa milioni 1 sio mchezo.
Uitafute na vile vile uangalie Sunani al-Baihaqi, Sunani al-Kubra, Sunani al-Kubra, Sunanul Kubra lilimami Baihaqi na juzuu 10, na hasa ukipata ile matba ya Beirut basi ni 350,000 na juzuu 10. Kwa hiyo si mchezo.